Uwezeshwaji wa anga la juu nchini, ikiwemo kufanya maandalizi ya kurusha satellite yetu kama nchi na kuiwezesha urahisi na unafuu katika upatikanaji wa huduma za mawasiliano hapa nchini. Na hapa nimshukuru sana Rais Samia, jana ametangaza hadharani, sasa mwaka huu wa fedha Tanzania tutakuwa na satellite yetu, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ignition and liftoff.
Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambayo imeamua kuanza mwaka kwa kuangalia teknolojia ya Tanzania kwenye upande wa anga za mbali. Swali ni je, Tanzania itatoboa kuweka satellite yake ya kwanza kwenye anga za mbali?
Go Falcon, go Starlink.
Heri ya mwaka mpya kwa fans wote wa Maxtech. Hii ni zawadi yangu kwenu. Mwaka 2023 ulikuwa mwaka mzuri sana kwenye historia ya channel ya Maxtech TV, na hope huu mwaka 2024 utakuwa na mafanikio zaidi.
Vehicle is pitching downrange. M1D chamber pressure is nominal.
Leo naongelea Tanzania sababu baadhi ya fans waliniomba niwe naongelea na teknolojia za Tanzania. Nikaona isiwe case, mara moja moja sio mbaya. Na wewe pia unaweza ukaniambia kama una appreciate hili swala. Na nimetengeza hii video sababu niliona video nyingi za YouTube hawajaelezea hii story vizuri. Yaani hawajaongelea hili swala kiundani zaidi, kitu ambacho hapa Maxtech huwa tunapenda sana kufanya hivyo. Na hata serikali yenyewe ya Tanzania imetoa taarifa chache sana kuhusu hii satellite yao mpya. Hii sio satellite ya kivita, sijui kwa nini wametoa taarifa chache sana. Lakini leo sababu tunaongelea kuhusu sayansi ya anga za mbali, haya mambo na uelewa nayo mpana sana. Kwa hiyo hata kwa hizi taarifa chache au taarifa ndogo walizotoa, naweza nikaongea kitu hapa. Sasa tarehe 15 Disemba mwaka 2023, Nape Nnauye alitweet akisema safari ya Tanzania kwenye satellite yaiva. Tumefanikiwa kupata nafasi katika orbit kwa ajili ya matumizi ya satellite. Orbit mpya ya satellite kwa Tanzania ni nyuzi 16 West. Mafanikio haya ni moja ya matokeo ya mkutano wa Umoja wa Mawasiliano Duniani 2023 WRC23. Hii tweet ina mambo mengi ambayo ndo tutayachambua leo. Kwanza tunatakiwa tujue satellite ni nini, inafanyaje kazi, lakini pia orbit ni nini. Akisema orbit mpya ya satellite ya Tanzania ni nyuzi 16 West, anamaanisha nini haswa? Hizi ndio taarifa ambazo tumepata kuhusu hii satellite mpya ya Tanzania. Hatujui inatengenezwa na nani, nani ataipeleka kwenye orbit na watatumia aina gani ya rocket. Ila kwa kuangalia historia mbalimbali za nchi mbalimbali za Afrika ambazo tayari zimefanikiwa kuwa na satellite zao kwenye anga za mbali, tunaweza tukapata picha ni njia gani Tanzania wataitumia kutengeneza hii satellite yao, lakini pia kuipeleka space. Satellite bana ni vitu vinavyozunguka sayari. Kwa mfano mwezi nao ni satellite kwetu. Na kwa more specific ni kwamba mwezi ni satellite ya asili ya duniani. Yaani huu mwezi tumeukuta, binadamu hawakuhusika kuutengeneza, ulikuwepo na uendo unaweza ukawepo hata binadamu wakiwa wameshatoweka duniani. Sasa huu mwezi uko kwenye orbit ambayo ipo umbali wa kilomita 400,000 kutoka duniani. Na kuna aina nyingine ya satellite ambazo binadamu wanazitengeneza, na hizi satellite huwa zinatengenezwa na nchi mbalimbali duniani na huwa zinawekwa kwenye orbit mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya hapa duniani. Kwa mfano, ving'amuzi unavyotumia kuangalizia TV, Azam, Star Times, vyote vinatumia satellite kuonyesha mpira, live, utabiri wa hali ya hewa na vitu vingine. Satellite zina matumizi mengi sana. Satellite pia hutumika kwa ajili ya kukusanya data, kwa mfano taarifa za kiintelijensia na vitu vingine vingi sana. Na tunajua satellite bana huwa zinakaa kwenye orbit. Sasa tujue orbit ni nini? Sasa mwaka 1835 Isaac Newton, kwa kuwa yeye ni Newton, aliwaza ukifyatua kombola huwa linasafiri kwa spidi kubwa sana, lakini baada ya kwenda mbele kwa muda mrefu spidi yake huwa inapungua na ili kombola hudondoka chini, sababu nguvu ya gravity tayari inakuwa kubwa kuliko spidi ya ili kombola. Lakini vipi ukifyatua ili kombola kwa spidi kubwa sana alafu likaweza kumaintain spidi yake? Hii inamaanisha hili kombola litaweza kuzunguka dunia nzima bila kudondoka chini, sababu lina spidi kubwa sana ambayo ina balance kati ya nguvu ya gravity na spidi yenyewe.
Iliaminika kuwa hili swala linawezekana, lakini kulikuwa hakuna njia ya kuweza kuonyesha hili kama linaweza kufanikiwa, sababu unaweza ukafanya hili kombora mwanzoni kuwa na spidi kubwa sana, lakini safari yake inakutana na upinzani mkubwa sana. Kumbuka hili kombora bana linasafiri angani, na angani huwa kuna hewa ambayo italipa kombora ili upinzani mkubwa sana, hivyo kupunguza spidi yake. Sasa spidi ikipungua, inamaanisha hili kombora litavutwa chini na force ya gravity, kwa hiyo litadondoka chini. Sasa Newton aliwaza tena, vipi ukifyatua ili kombora kutoka kwenye cannon ambayo imewekwa mlimani au sehemu ambayo ni ndefu zaidi duniani? Yani hapa nasema mbali, ambapo hii hewa iko chache sana, yani haiko kama ile hewa ambayo iko chini. Sasa ukifyatua ile kombora kwa spidi kubwa sana, kumbuka sheria ya kwanza ya Newton inasema hili kombora litasafiri kwenye mstari ulionyooka. Ya, na hiyo ni kweli, lakini kumbuka dunia ni duara. Kwa hiyo ukifyatua ili kombora kwa spidi kubwa sana, yani spidi inayoweza kushinda nguvu ya gravity, hii inamaanisha ili kombora halitasafiri kwenye mstari ulionyooka, litafata umbo la dunia, sababu gravity itakuwa inataka kulirudisha chini, lakini spidi yake kubwa inakataa kabisa. Kwa hiyo hii inamaanisha hili kombora litakuwa linadondoka duniani bila kufika mwisho, na ndiyo maana linakuwa lazunguka dunia. Sasa Newton kwa kufikiria hivi alijua hii ndio sababu kwa nini mwezi unazunguka dunia na kwa nini dunia inazunguka jua. Aliamini kabisa kitu ambacho kinatakiwa ni speed, na kwa kuwa anga za mbali hakuna hewa au upepo ambao unaweza ukapunguza speed ya mwezi, ndiyo maana mwezi unaweza ukakaa kwenye orbit ya kuzunguka dunia kwa muda mrefu sana, sababu unaweza ukamaintain speed yake. Kwa hiyo force ya gravity ya duniani haiwezi kauvuta mwezi kuelekea duniani, kwa sababu mwezi una spidi kubwa sana. Na spidi ya mwezi hapa tunayoongelea ni kilomita 1 kwa sekunde moja tu. Ya, hii ni hatari. Na spidi ambayo dunia inatumia kuzunguka jua kwenye orbit yake ni kilomita 29.78 kwa sekunde. Ya, hii ni spidi kubwa sana. Yaani ni spidi hata kuliko ile spidi ya risasi. Hapa tunazungumzia kilomita 1 kwa sekunde. Sasa kwa mfano dunia ikiweza kuongeza spidi ikafika hadi kilomita 42.1 kwa sekunde, hii spidi bana itaiwezesha dunia kuachana na jua kabisa na kwenda sehemu nyingine kabisa, sababu hii spidi itaishinda nguvu ya gravity ya jua. Ya, na sijui itaelekea wapi, lakini kitu ambacho tunajua hapa, dunia ikiweza kuongeza spidi, labda binadamu akiamua kuiongezea spidi siku moja, sijui kama ataweza, au siku jua likitanuka, spidi yake itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo baada ya Isaac Newton kuweza kueleza jinsi orbit inavyofanya kazi mwaka 1687, ilichukua miaka 270 hadi binadamu aweze kutumia hizi concept za Isaac Newton kuweza kuweka satellite yake ya kwanza duniani. Ya, na hapa nauzungumzia mwaka 1957 Umoja wa Kisovieti uliweza kuweka satellite yake ya kwanza juu. Sasa jina la hii satellite ya kwanza duniani ilikuwa inaitwa Sputnik. Na Wasovieti waliweza kuweka hii satellite juu ya dunia sababu walikuwa wanatengeneza makombora ambayo yataweza kusafiri kutoka bara moja hadi bara lingine, yani Intercontinental Ballistic Missile, sababu Marekani ilikuwa imewabana sana Wasovieti. Ndege za Marekani za kudondosha mabomu ya nyuklia zilikuwa zinapaa karibu sana na eneo la Sovieti kwa ajili ya kudondosha mabomu ya nyuklia muda wowote. Kumbuka hiki kilikuwa ni kipindi cha vita baridi. Kwa hiyo Wasovieti waliamini wakiweza kuongeza umbali wa roketi zao kupanda juu zaidi duniani, wataweza kulenga mabara kama ya Marekani na mengine ambayo ni matishio kwao. Lakini baadaye walifikiri huku juu bana, ambao tunapeleka hizi roketi zetu kabla zijashuka chini kudondosha mabomu yake, huwa hakuna hewa au kuna hewa chache sana. Kwa hiyo ule upinzani mkubwa kama huu ambao unatokea duniani sababu kuna hewa kubwa sana unakuwa haupo. Kwa hiyo spidi ya kitu ambacho kinaweza kikawekwa juu huku kinaweza kika maintain spidi yake kwa muda mrefu sana. Unajua principles zile zile ambazo Newton alizielezea mwaka 1687. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho Soviet walifanya. Walichukua kombora lao moja na wakaweka satellite ya Sputnik na wakaweza kuirusha kwenda juu zaidi, na waliweza kuiweka hii satellite kwenye orbit yenye umbali wa kilomita 215 hadi umbali wa kilomita 939.
ikiwa na spidi ya kilomita 29,000 kwa saa. Sasa hii satellite bana iliweza kukaa kwenye orbit kwa muda wa miezi 3 na siku 12. Na Wasovieti bana waliweza kuitumia kama satellite ya mawasiliano. Sasa kwa kweli ilikuwa kwenye orbit ya chini kilomita 200, hizi ni kilomita ndogo sana kwenda juu ya dunia. Kwa hiyo bado huwa kuna hewa ile ndogo ya duniani ambayo bado itakuwa inaleta ukinzani kwenye hii satellite. Kwa hiyo ndio maana hii Sputnik iliwahi kushuka chini sana. Lakini Wasovieti bana waliweza kuaminisha dunia nzima kwa hili jambo linawezekana, na wakaweza kuonyesha faida ya kuweka satellite juu. Na mpaka sasa hivi mwaka 2023 kuna satellite 8377. Marekani ndio wanaongoza kuwa na satellite nyingi, wana satellite 2926. Hizi ni satellite ambazo ziko active, hazijaharibika wala nini, zinafanya kazi. Huku China wana satellite 493 na Russia bana wana satellite 167. Sasa ngoja tuone aina mbalimbali za orbit za satellite na matumizi yake ili tuweze kuelewa hii satellite ya Tanzania itawekwa wapi, yani kwenye orbit gani na itakuwa na kazi gani haswa. Kwa sababu waziri wa mawasiliano wa Tanzania hajatuambia kazi ya hii satellite itakuwa ni nini na itawekwa kwenye orbit gani haswa. Sasa ili kuelezea aina mbalimbali ya orbit za satellite mbalimbali, nitatumia ile game linaitwa Universe Sandbox kusimulate hizi orbit. Sasa tuanze na orbit ambayo satellite ya Kenya ilipo, ya Taifa 1 satellite kama unaikumbuka. Hii ni orbit inaitwa Sun Synchronous Orbit. Hii ni orbit ambayo inapatikana kwa kuweka satellite yako kwenye engo ya 98 na dunia. Sasa hii orbit jinsi inavyofanya kazi inatumia principle kuwa dunia bana ni nene sana kwenye upande wa equator. Kwa hiyo dunia itakuwa inataka kuvuta hii satellite kuja chini au kuelekea chini kwenye equator, lakini kwa kuwa hii satellite bana ina spidi kubwa sana, itakataa kwenda huko inapovutwa, lakini itaanza kuzunguka kwa hii style ya kufuata longitude za dunia. Kwa ni kusema hii satellite itamatch kabisa mzunguko wa dunia, yani muda wote hii satellite itakuwa inafuata mwanga wa jua ulipo. Kwa hiyo hauwezi ukaikuta iko gizani hata siku moja. Na ndio maana orbit ya hii satellite inaitwa Sun Synchronous Orbit, yani ni satellite au orbit ambayo siku zote ina track mwanga wa jua uko wapi duniani. Na hii satellite bana ukiweka hapo itakuwa na uwezo wa kuzunguka dunia yote kila baada ya dakika 98.9. Yani kwa siku moja dunia inaweza ikazunguka mara 14. Sasa urefu wa hii orbit bana ni kilomita 705 kutoka juu ya dunia. Na aina ya satellite ambazo zinapenda kuweka kwenye hii orbit ni hizi satellite zinaitwa Earth Observation Satellite, yani satellite zinazoangalia mazingira duniani. Na hiki ni kitu ambacho hii satellite ya Kenya inafanya huku juu, inaangalia mazingira duniani. Hii ni Earth Observation Satellite. Na Uganda na wenyewe wana satellite ambayo iko kwenye engo 51.6, umbali wa kilomita 400 kutoka juu ya dunia. Hii ni orbit ambayo inafanana sana na ile orbit ya International Space Station. Na hii ni sababu hii satellite ya Uganda bana iliwekwa kwenye orbit kwa kutumia hii International Space Station. Lakini tofauti yake na hii Sun Synchronous Orbit ni kwamba hii satellite ya Uganda pamoja na International Space Station huwa zinakutana na giza sometimes. Kwa hiyo kuna muda mwingine zinazunguka dunia, zinapita sehemu fulani kuna giza, lakini baadaye tena zinarudi kwenye mwanga. Lakini pia orbital period pia inapungua. Kwa hiyo inamaanisha hizi satellite bana zinazunguka dunia mara 19 kwa siku. Orbit nyingine ni geostationary orbit, na hii ndio orbit ambayo nadhani satellite ya Tanzania itawekwa hapa. Na nitakwambia kwa nini baadaye. Sasa kitu cha kujua hapa ni kwamba hii orbit ya geostationary iko mbali sana. Hapa tunazungumzia umbali wa kilomita 35,700. Ni mbali sana. Na hii orbit bana ina faida kubwa sana kwa binadamu duniani. Sababu muda wake ambao inatumia kuzunguka dunia ni sawa na muda ambao dunia inautumia kujizungusha kwenye muhimili wake, Earth rotation. Na huu muda ni masaa 24. Kwa hiyo satellite ambazo zinakaa kwenye hii orbit ni zile ambazo muda wote zinatakiwa kuwa zina track eneo fulani, yani zinafuatilia eneo fulani maalum mwanzo hadi mwisho kwa masaa 24. Kwa mfano hapa kwenye simulation yangu utaona kabisa hii satellite inaifuata sehemu moja ya dunia, na nadhani hapa ni South America. Wanajiografia mnaweza mkanisaidia hapa. Sasa kwa nini orbit iko hivi? Yani iko slow sana ukilinganisha na orbit zingine ambazo zinachukua dakika chache sana kumaliza mzunguko mmoja wa dunia.
Ya, ni kwa sababu hii orbit bana iko mbali sana na dunia. Hapa tunazungumzia kilomita 35,700, sio mchezo, huku ni mbali sana. Kwa hiyo nguvu ya gravity ya duniani inakuwa imepungua sana. Lakini pia kuna sababu nyingine. Ya, hii satellite bana inatumia muda mrefu sana kusafiri mzunguko mmoja wa kumaliza dunia. Kwa mfano sayari ya Mercury, ya hii ndio sayari ya kwanza ukitoka kwenye jua yenyewe ndio inayofuata. Sasa hii sayari bana huwa inatumia muda wa siku 88 za duniani kumaliza mwaka mmoja, yani kuzunguka jua lote, huku dunia inatumia siku 365. Kwa unaweza kuona tofauti ukiwa mbali na ukiwa karibu na kitu unachokizunguka. Sasa hizi satellite bana za geostationary huwa ni satellite zinazotumika kwa ajili ya mawasiliano. Kwa mfano kingamuzi chako wewe cha dishi au antena kinatumia aina ya satellite ambazo ziko kwenye geostationary orbit. Kwa ukiwa unatumia kingamuzi chako, jua kabisa kuna satellite zimewekwa na muda wote zinakuwa zinalifuata bara la Afrika. Sasa kwa mfano vingamuzi vingekuwa vinatumia satellite za kwenye orbit nyingine, madishi haya yangetakiwa kuwa yanafuata hizi satellite ziko wapi. Kuna maisha ya madishi na antena zingekuwa zinazunguka. Sasa sijui bei yake ingekuwaje hapo. Kwa utaona kabisa hii geostationary orbit ndio mpango mzima. Lakini siku zote bana, geostationary orbit gharama za kulipia kupeleka satellite yako kwenye hii orbit huwa ni nyingi sana, sababu huko ni mbali sana. Na niseme tu hii orbit bana huwa iko busy sana, yani hapa kuna satellite nyingi sana na sio rahisi nchi kupata nafasi hapa. Kwa hiyo ndio maana labda serikali ya Tanzania ililijua hili mapema sana. Kwa hiyo wakaamua kuomba orbit mapema, lakini hawajasema kama hii satellite yao itaenda kwenye geostationary orbit. Wao wanasema tu umepewa orbit ya nyuzi 16 magharibi, hawajasema ni aina gani ya orbit, lakini kwa kuwa walisema itakuwa ni satellite ya mawasiliano na wanataka kutumia satellite kwa ajili ya mawasiliano ya vyombo vya majini, meli, boti, lakini pia na vyombo vya angani. Hapa nazungumzia mawasiliano ya ndege. Sasa unaweza ukauliza tumejuaje hili kwamba hii satellite itakuwa ni satellite ya mawasiliano? Ya, ni kwa sababu huu mkutano wa World Radio Communication Conference 2023, mbali na Tanzania kupewa orbit, walipewa frequency yenye range ya 3600 hadi 3800 megahertz. Ya, hii ni range inayotumika kwa ajili ya 5G, lakini huwa inatumika kwa ajili ya mawasiliano ya satellite pia. Na sasa hivi hii range ya frequency inamilikiwa na Tanzania wenyewe. Kwa hiyo inatufanya tuassume hii satellite ya Tanzania itawekwa kwenye geostationary orbit, sababu huku ndio satellite nyingi za communication huwa zinakaa. Sasa baada ya kupata hizi data zote, nikaamua kufanya simulation ili kuona hii orbit ya Tanzania ya nyuzi 16 west itakuwa na track sehemu gani haswa. Ya, sasa majibu yake yamenishangaza sana, sababu inaonekana hii satellite bana itakuwa ina track sehemu kubwa ya bahari la Atlantic na sehemu ndogo ya West Africa, yani Congo. Kumbuka Tanzania tuko kwenye longitude ya degree 36 east. Orbit ambayo Nape alisema Tanzania imepewa ni degree 16 west. Sasa unaweza ukasema hii satellite haitaweza kutoa mawasiliano kwenye maeneo ya Afrika Mashariki, yani East Africa ambapo Tanzania ipo na bahari ya Hindi. Ya, utakuwa umekosea. Satellite ambayo inakaa kwenye geostationary orbit inaweza ikatoa mawasiliano kwenye eneo kubwa sana. Hapa nazungumzia ukubwa wa mabara matatu ambao haya mabara yote yapo karibu na equator. Kwa hiyo Africa, Europe pamoja na Asia yanaweza kutumia satellite ya Tanzania ambayo ina track hii bahari la Atlantic. Lakini sema tu signal ndo zitakuwa zinatofautiana, lakini pia na quality ya mawasiliano itakuwa inatofautiana kulingana na eneo uliopo. Lakini utaweza kuona kabisa Kongo ni karibu na Tanzania, kwa hiyo mawasiliano na hii satellite ya Tanzania kwa nchi ya Tanzania sidhani kama itakuwa mabaya sana. Lakini vipi kuhusu haya maeneo ya duniani ambayo yako kwenye nyanda za juu? Kwa mfano mtu akiwa kwenye North Pole hawezi kabisa kupata mawasiliano kutoka kwenye hii satellite za geostationary orbit. Nchi kama Urusi, Canada hawatumii kabisa hizi satellite za geostationary orbit kwa ajili ya mawasiliano. Sasa kwa mfano ukifanya hii satellite ambayo iko kwenye geostationary orbit ianze kwenda juu na chini, yani north to south, ukiweka hii orbit kwenye degree 80 na dunia, ya hii satellite itaanza kwenda juu na chini na hii orbit itabadilika kabisa, itakuwa geosynchronous orbit.
Hii orbit bana ndio inaweza ikawapa mawasiliano watu ambao wako kwenye North Pole, lakini pia na ambao wako kwenye South. Kwa nchi kama Canada zinatumia hii satellite. Sasa kitu cha kujua hapa ni kwamba kwenye hii orbit bana huwa inaenda juu na chini. Kwa hiyo kuna muda mwingine hii satellite itakuwa imeshuka chini, kwa hiyo watu ambao wako juu hawatapata mawasiliano. Sasa kulisolve hilo tatizo tunahitaji tekniki mpya kabisa. Na hii sasa inaitwa Molniya Cluster. Ya hii ni tekniki inayosolve hili tatizo la mawasiliano kwa watu ambao wanaishi juu ya equator. Kwa mfano watu wa Canada ukiangalia hapa wanaweza wakaanza kuongea na hii satellite ambayo iko juu. Kwa hiyo tunaweza kusema hii ndio satellite ya kwanza kwenye hiyo ammonia cluster. Lakini baada ya muda hii satellite itaanza kurudi chini, lakini ukiangalia juu kuna satellite nyingine ambayo tayari imeanza kupanda juu. Kwa hiyo inamaanisha hii satellite ya pili ndio itaanza kutoa mawasiliano. Kwa hiyo madishi ambayo yako ardhini yataanza kupata signal kutoka kwenye hii satellite ya kwanza, lakini baadaye yataanza kupokea signal kutoka kwenye hii satellite ya pili baada ya hii satellite ya kwanza kushuka chini. Sasa haya madishi ya satellite yanatakiwa kuwa na uwezo wa kuswitch kwenye signal mbalimbali, yani za satellite tofauti tofauti. Kwa mfano ya kwanza imeshuka chini, basi ya pili itakuja juu, ya pili ikishuka chini, ya tatu itakuja juu. Kwa hiyo madishi bana yanatakiwa kuwa na uwezo wa kubadilisha signal mbalimbali. Lakini pia haya madishi bana yanatakiwa kuwa na uwezo wa kutrack hizi satellite sehemu zilipo. Kumbuka hizi satellite zinatembea na dunia na yenyewe inazunguka. Kwa hiyo kwenye hii orbit madishi yanatakiwa kuwa na uwezo wa kufuata satellite ziko wapi au kujua satellite ziko wapi ili aweze kujielekeza yenyewe sehemu ambapo hizi satellite zilipo. Tofauti kabisa na geostationary orbit ambao siku zote ukiweka hapo itaanza kutrack sehemu ambayo unataka itrack. Kwa hiyo madishi hayatakiwi kuzunguka na yenyewe. Kwa unaweza kuona hii Molniya cluster inahitaji mahesabu yenye ufanisi sana. Na nikieleza haya mahesabu kwenye hii video, nadhani hii video itakuwa ndefu sana. Yeah, tunaona hii video tayari imeshakuwa ndefu sana. Kwa hiyo kitu cha kujua hapa ni kwamba Soviet ndo alikuwa wa kwanza kutumia hii orbit. Na pia kuna orbit nyingine ambayo inafanana sana na hii Molniya, lakini hii yenyewe inaitwa Tundra orbit. Hii tofauti yake na Molniya ni kwamba hii inatumia masaa tofauti kumaliza orbit moja. Kwa hiyo na yenyewe ina application zake na aina za satellite ambazo zinaweza zikawekwa kwenye Tundra orbit. Sasa orbit nyingine ambayo nataka kuiongelea ni orbit ya mwisho, ni inaitwa intermediate orbit. Yani unakuwa umeweka satellite zako kwenye orbit zenye umbali tofauti tofauti kutoka duniani. Kwa hiyo unaweza ukawa na satellite kwenye low earth orbit, lakini ukawa na satellite kwenye middle earth orbit. Kwa hiyo inamaanisha satellite ambazo ziko chini, yani low earth orbit, hizi satellite zitakuwa na spidi kubwa sana, na zikipita hilo eneo fulani, zile za juu ambazo zina spidi ndogo zinaenda kukava hilo eneo. Sasa hii ndio concept inayotumika kwa hizi satellite za GPS, yani GPS cluster. Na GPS yenyewe inatumia orbit 6 tofauti tofauti, huku kila orbit ikiwa na satellite 4. Kwa hapa namaanisha kila muda satellite 4 ziko juu yako kwa ajili ya kukupa maelekezo wapi unatakiwa kwenda kama umepotea. Yeah, hii orbital mechanics ni amazing sana. Sasa baada ya kupata uelewa wa hizi orbit tofauti tofauti, tumejua ni wapi satellite ya Tanzania itatakiwa kuwekwa. Sababu tunajua satellite ya Tanzania itakuwa ni satellite ya mawasiliano. Swali ambalo limebaki ni nani anayetengeneza hii satellite? Yeah, tunajua serikali ndio inayotoa hela, lakini je, ni nani anayotengeneza hii satellite? Hatujui kabisa. Na swali lingine ambalo tumebaki nalo ni kwamba nani ataipeleka hii satellite kwenye orbit na kwa kutumia roketi gani? Bado hatujui, sababu serikali ya Tanzania bado haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na hilo swala. Sasa kuhusu nani anatengeneza hii satellite ya Tanzania, mwaka 2023 tulisikia kwamba chuo cha St. Joseph walikuwa wanatengeneza satellite yao. Na niseme tu hii sio satellite inayoweza kwenda space, sababu material waliokuwa wanatumia hayafai kabisa kwenda space. Hebu angalia hapa tofauti kati ya hii satellite ya Tanzania ambayo imetengenezwa na chuo cha St. Joseph na hii satellite ya Taifa 1. Hii ni satellite ya Kenya. Yeah, unaweza kuona utofauti wa material. Hii satellite ya Kenya wametumia material inaitwa titanium. Ni material ambayo ni magumu sana lakini sio mazito sana. Kwa haya material property yake huwa yanayafanya yatumike sana kwenye hivi vyombo vya anga za mbali. Yeah, na mtu anaweza akawatetea St. Joseph, labda walitengeneza hii ni prototype tu ya kutest teknolojia za satellite. Yeah, unaweza ukawatetea St. Joseph, unaweza ukasema walikuwa wanatengeneza prototype tu.
Sio kwamba ni satellite ambayo itaenda space, hapana. Yeah, labda ni prototype ya kutest teknolojia mbalimbali za satellite, lakini hawajatuonyesha kama hizi teknolojia zinafanya kazi. Labda siku moja niwatembelee wanionyeshe hizi teknolojia jinsi zinavyofanya kazi. Lakini hii satellite yao ambayo walikuwa wanatengeneza ni CubeSat, yani ka satellite kadogo. Kwa hiyo hakana uwezo wa kukaa kwenye hii orbit ya geostationary orbit. Orbit ambayo Tanzania wanatakiwa kupeleka satellite yao, sababu ni satellite ya mawasiliano. Sasa hizi satellite za mawasiliano ambazo zinakaa kwenye geostationary orbit waga ni kubwa sana na ni nzito sana. Kwa mfano satellite za kawaida ambazo zinakaa kwenye geostationary orbit huwa zinakuwa na tani 2 hadi tani 3. Sio mchezo. Na ukubwa wake unakuwa ni kama ukubwa wa gari. Kwa hiyo, hii satellite ya St. Joseph sidhani kama imefikia hivi vigezo vya kuwa geostationary orbit. Labda naitengeza kwa ajili ya mambo mengine, labda Earth observation. Hapo naweza nikawasikiliza, lakini hii sio satellite ya mawasiliano ambayo Tanzania wanaitaka. Sababu kama Tanzania wanataka kuweka satellite ya mawasiliano, basi hii ndio itakuwa satellite kubwa zaidi kuwahi kurushwa na nchi yoyote ile ya East Africa. Labda Tanzania wanatumia ile slogan ya go big or go home. Sasa kwa kuwa Tanzania hawajasema kina nani wanatengeza hii satellite, naweza nikahisi labda ni nchi ya China ndio inatengeza hii satellite kwa ajili ya Tanzania, na labda wenyewe ndio wataipeleka kwenye orbit. Lakini kwa sasa hivi kampuni la SpaceX la Elon Musk, hili ni kampuni la Marekani, ndio lina bei nzuri sana kwenye upande mzima wa kurusha satellite. Lakini sijui kama Elon Musk atakubali wabongo waweke satellite yake kwenye rocket yake, sababu wabongo bana bado wanachelewa kuruhusu satellite zake za internet Starlink kupiga kazi Tanzania. Na hii ni topic nyingine ambayo naweza nikaiongelea kwenye video yangu nyingine. Kwa subscribe channel yetu ya Maxtech TV. Na kama unapenda taarifa za teknolojia za Bongo, unaweza ukatupia like kwenye hii video ili nijue namna gani mnapenda hizi stories za teknolojia za Tanzania, na ili niweze kuendelea kufuatilia story nzima ya hii satellite ya Tanzania hadi siku moja itakaporushwa. Hatujui ni mwaka gani, walisema ni mwaka 2023, lakini mwaka 2023 ndio huo umepita. Nipende tu kuambia mafans wangu Happy New Year, lakini kumbuka siku zote everything is simpler than you think. Hiyo ndo slogan ya Maxtech ambao fan mmoja wa Maxtech TikTok amekuwa akiipushi sana. Labda nataka niitumie. Sijui.